Jamani, mjini ushoga kazi. Ukisikia ushoga kazi sio mchezo, na hasa huu ushoga wa kukutana ukubwani huu. Mnakutana sehemu, mtu anajifanya amekuadmire, anajifanya anataka uwe udugu wake, anajifanya uwe mtu wake wa karibu. Jamani, watu ni wabaya, yaani watu ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya. Tena hasa mambo haya wanao zaidi wanawake. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukutana na mtu ushoga, udugu, BFF, sijui kimekwenda kimerudi, lakini kiukweli watu ni wabaya. Yaani huo ushoga wanaotaka wao, mwisho wa siku mnaishia kusemana, mnaishia kuchukuliana waume, mnaishia kupelekana kwa waganga huko na kuanza kukashifiana, kutoleana aibu zenu. Yaani ndio ushoga sasa hivi wa mjini ulipo. Kwa hiyo watu wenye ma BFF mnaojifanya mna ma BFF zenu mjini kwa ajili sijui mna shughuli mnatunzana, mara sijui umekwenda wapi, mtu uko naye, mara kaja nyumbani kwako, mara kaja kujua familia yako, mara kaja kujua nini, mwisho wake ni mbaya. Yaani mkishakutana kwa staili hiyo na huyo mtu mjini, ukiwa hivi mkubwa, niamini ninachokwambia, huyo mtu lazima atakuja kukuumiza kwa namna moja ama nyingine. Yaani ndio mambo yalivyo, atakuja kukuumiza tu. Yaani wewe itatokea kweli utamkubali, utaona huyu mtu amekuja karibu yangu, sijui na nini, uishi naye kama ndugu yako, atakuja kukuliza kwa namna moja ama nyingine, lazima atakuja kukuumiza, ukae ujute majuto ya mjukuu kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo jamani, haya masuala ya ushoga kufuatana fuatana haya, mara uko huku mtu sijui yuko nyumbani kwako sijui ndio nini, angalieni wasichana wa mjini. Sasa hivi huo urafiki hakuna, binadamu wa hivyo hakuna, waliobaki ni wachache sana ambao wanaweza kuwa na ubinadamu akaishi na wewe kwa wema kama ambavyo unafikiria. Na haya tumeyaona, wengine ameshawatokea huko mlipo, mnajua, lakini vile vile tunakuwa tunayaona kwenye mitandao, watu wanajifanya mashoga mjini, watu wanatunzana mpaka mamilioni 10, mamilioni mangapi, lakini mwisho wa siku kumbe hakuna lolote, ni unafiki tu ambao unakuwa unaendelea. Sasa tukio hili lililotokea jana, kwa sababu ilikuwa ni tukio kubwa tu mjini, kila mtu nafikiri atakuwa ameliona kwenye mitandao ya kijamii. Mariam Uswazi pamoja na Fatuma Kitasa walikuwa mashoga, hakuna asiyejua. Walikuwa mashoga haswa wa kuteteana mpaka kwenye mitandao huko. Lakini mwisho wa siku jana wamefanyana kusutana, wamefanyana msuto, msuto ambao kila mtu nafikiri atakuwa ameushuhudia kwenye mitandao huko, ambapo Mariamu anasema Fatuma kamsema, kamwambia ana roho mbaya, Fatuma roho mbaya anayo yeye, Fatuma anajifanya sijui yeye ndo nini, sijui ndo nini nini, umenielewa maneno yao wenyewe. Sasa Mariamu yeye alishaongea kwenye mtandao, aliongea sana, akachamba sana tu, akamchamba Fatuma sana tu, lakini yule Fatuma hakujibu. Umenielewa? Kwa hiyo kama hakujibu ilikuwa itoshe. Mimi nafikiri ilikuwa yani imeshaisha, kwamba ameshamchamba vya kutosha, basi mambo yameisha, kashaamua kutumia mtandao kumchamba yaishe. Lakini badala yake kumbe hayakuisha. Hayakuisha. Mariamu akaandaa usiku wa msuto wa kumsuta nani? Fatuma. Kitu ambacho Fatuma akasema sio kweli, mimi nikimwachia atazidi kunipanda kichwani. Ameshatukana kwenye mitandao huko, ameshachamba vya kuchamba, mimi nimekaa kimya. Tena anataka kufanya usiku wa kunisuta, basi na mimi nafanya usiku wa kupokea. Kwa hiyo ndio hivyo, ikabidi na yeye sasa akaandaa eneo maalum kwa ajili ya mapokezi ya kusutwa. Akaandaa sehemu yake, akatandika zulia lake vizuri, bibi akaweka vimito vyake, akakaribisha watu wake. Watu wake bibi wamekuja wasafi, wameoga, wametakata, wamevaa sare zao za vijora, mama wananukia. Na Mariam naye kule kwao tena Ujiji kule Mwananyamala akafunga turubai, akaita baikoko, akaita kigoma cha kufukia chini, akaita mziki. Umeona Mariam Uswazi. Na kule Fatuma naye akawa ameweka mziki pamoja na matarumbeta na MC kwa ajili ya kusema chochote, pamoja na msemaji wake alikuwepo kwa kusema chochote. Basi ndio jambo likafanyika, ambapo Mariam sasa akawa yupo upande huu wa kwao Ujiji, wakati huo Fatuma yeye uko upande wa kule dukani kwake maeneo ya Komakoma, Mwana Kinondoni, ndio Mwananyamala na Kinondoni hapo hapo poa na mdomo. Sasa tuanze kwanza kwa Bi Mariam Uswazi.
Mapenzi utapata usiku mchana. Mariamu jeje mama jeje, jeje mama jeje, jeje mama jeje, kakipara moto jeje. Mama nataka lile nishanguka,
Mimi naomba niseme jambo hili, sijaozesha mtoto, sijaolewa mimi, wala sijafanya 40 wala nini. Huu ni msuto. Huu ni msuto, na kama mnavyoniona nimevishwa crown, mtoto wa Mwananyamala. Yani leo nimehitimisha huu Mwananyamala wangu. Msuto huu tumemsuta nani? Msuto huu Mariamu nimepeleka kwa nani? Mwenyewe anajijua. Kwa nini nimemsuta? Kwa nini nimepeleka msuto? Naomba nikuambie wewe msichana unaoniangalia, mdada, mkaka na kila mtu, mimi hata matatizo nayaweka kwenye fursa. Kajifunze, mtu akikuweka karibu yoyote, awe bosi wako, awe mwenza wako, iwe familia, mtu yoyote, msamini. Mtu anapokuthamini rudisha thamani, huwezi kaa pembeni. Lakini bindada hajui kusaminiwa, hajui binadamu wala utu. Riziki sikudanganye. Leo mimi Mariamu Uswazi, zilikuwa brandi ngapi, ziko wapi? Lakini utu ndio utanifanya mimi hata nitapokuwa sina uswazi, watu wataikumbuka hisani na ubinadamu wangu. Maneno wewe, umbea wewe, shukrani hujui wewe. Ukikaa na huyu mseme huyu, ukikaa na yule umseme yule. Tumechoka. Ndiyo shughuli hii. Na nikwambie, nilikuwa nakuletea huu mziki na uleta huko Kigoma, nilikuwa nakileta huko, ila kwa kukuonyesha kuwa mimi ni mfanyabiashara, mimi sikurupuki, natumia kichwa kabla ya akili. Sikuletei kwa sababu umeweka TV ulizoziamini live. Siwezi kumpa mtu hela. Mimi nikija kukufanyia shengesho za TV ziko live. Nimekuonyesha utajiri sio hela, utajiri ni watu. Na nabii akubariki kwao, ila mimi nimekubalika, shughuli nimeifanya kwetu nilipozaliwa. Mnapokaa kutunzana, kujiita watoto wa mjini, msihangaike mmezaliwa wapi. Wewe wa mjini, nyumba namba ipi? Kinondoni ipi? Nimekuonyesha mimi mtoto wa Mwananyamala, na hapa ni Mwananyamala, nimezaliwa Mwananyamala, shughuli nimefanya Mwananyamala. Nimeuza vijola 150 kwa 20,000. Nimekufundisha kuwa mimi mfanyabiashara. Matatizo kwangu fursa, kukosa kwangu fursa, kupata kwangu fursa. Lakini utajiri mkubwa ni ubinadamu na utu. Hapa leo kuna Rusharo, kuna Baikoko na bado kuna Kigoma. Tuna vitu vitatu. Na enjoy na kaka zangu na dada zangu wa Mwananyamala. Unapopata riziki kumbatia watu wako. Usiwe mtu wa kugombanisha gombanisha watu. Kama watu wanakusingizia, kwa nini kila mtu wewe usingiziwe kwa lipi? Na hichi nilichokufanyia, nimekufundisha kuwa muoshwa uosha. Hii dada ndo michezo yako. Kwa hiyo na mimi nimekupeleka kwenye michezo yako. Hii wewe ndo michezo yako, nimekupeleka kwenye michezo yako. Wewe ulifanya shughuli umechukuliwa mume, mimi nimekufanyia shughuli kukufundisha maisha, kukuambia ukweli. Mtu anapokuwa amekuweka karibu, thamini mtu ukaribu alokupa. Na utajiri sio hela, utajiri ni watu. Kajifunze kuwa na ubinadamu kwa watu. Kawe na ubinadamu kwa watu wanaokuzunguka. Wamenipa crown yangu kuwa mimi ni Mswahili na haya ni maisha yangu. Mimi ni rais wa Swahili. Unavyotaka na mimi nataka. Uzuri wake mimi nimeuza vijola, kwa hiyo shughuli imejigharimu yenyewe. Mimi siwezi mambo ya kufanya shughuli kama hizi kwa hela zangu. Aka ningepeleka huko kwa yatima. Mimi shughuli yangu imejifanya. Shughuli imejifanya. Tuko mpaka asubuhi.
sijaona pambano, asijaona pambano. Jamani waongo wanajini mwema, wote ni waongo wanajini mwema.
Mariamu Uswazi naye alikuwa na watu wake, maana kila mtu alikuwa amealika watu wake. Watu wake akiwepo Yoji Keshupa.
Yaani nimekuja kumsupport Mariamu. Mariamu kaniambia leo kuna shughuli, nimenunua kijora nimekata 20,000 ndio nimekuja hapa. Ah, mimi niko upande wa huku. Nipo kwa Mariamu. Ah, mimi sijagombana naye. Kaniambia kuna shughuli ya kumsuta mtu. Kwa hiyo nimekuja kuja kuangalia hayo masutano. Ila cha msingi watu kesho wanafanya naombea, wapigane tu mambo yaishe.
Wapi waeke mtu mbili hapo. Huyo Mariamu na mwenzie wapigane mpaka atakayeshinda ndo mshindi. Jamani mimi sijui hayo. Mimi nimekuja kwenye shughuli jamani, sijui lolote. Mimi nimekuja kwenye shughuli. Mariamu kanialika bwana, jikeshupa njoo. Shoga yangu kuna shughuli. Wewe dada njoo unaitwa huko. Njoo kwenye shughuli. Njoo nimekuja. Oh, kakidi huyo wa fulani. Na mimi nimenunua kijola, mambo yao anayapenda Uswahili. Njoo hivyo kama unavyoniona. Nenda kapigane tu. Mariamu shoga yangu siku nyingi.
Haya, na Mapozi naye alikuwepo.
Mambo ndugu wangu.
Poa, nimejisikia tu mwenyewe.
Yaani Mariamu akwambia anashuhudia nini kwanza leo?
Sipo kwenye group lolote mimi. Yaani sijaingia. Nimejisikia sababu mimi kwetu Mwananyamala. Au jika mimi mtu wa Mwananyamala. Kwetu hapo nyumba hizo hapo tuna nyumba saba barabarani. Mimi cha kuwashauri tu wapigane basi.
Watuone meno basi.
Mambo yaishe. Umeelewa? Sasa mimi watu naongea nao. Mimi sina mtu amsina bifu na mtu. Kule naongea kuna naongea, lakini tu watu wapigane na maana kwenye group sipo. Ndio maana kisikia leo anasema usichangii mada, usichangie mada, nipo hivyo. Sio mbea. Ndio maana huku nipo na kujisikia hapa naenda. Nimejisikia raha kuja. Kwa hapa namshauri Mariamu na kule hapa namshauri yule kule pia. Hapa A kachukua kati wakutana wapigane. Mambo yaishe basi jamani, uongo. Kwa nini mambo kesi mabifu? Mwenyewe sasa hivi nikiwa mtu bifu naye akatupigane yaishe. Tutiane maana tutoane meno, anaokufa amekufa, mzima mzima, anayeumwa ajulikane mgonjwa akarazwe. Umenielewa eh? Vijembe vya vitaki sasa hivi. Tunataka maisha, tunalipa kodi mamilioni 1 kwa mwezi eh? Mambo ya service ya magari leo tena vijembe nianze tena, niache kutafuta kazi zangu mwenyewe mitandaoni, njichetoe niingize hela, niache tena tio. Jamani, nimchambe huyu hapana, mambo tushavuka. Mimi kilichofanya nimekuja hapa. Hapa wapo kama dada zangu kama 7 ambao wakitoka hao mimi ndio mwisho kuzaliwa kwetu. Mimi kwetu Mwananyamala. Nyumba yetu hii hapa. Hizi 1 2 3 4 5. Hizi zipo 7 nyumba zetu. Kuanzia hapa 1 2 3 4 5 6. Tuna nyumba hapa 7 Mwananyamala. Na dada yangu Mariamu ikanilea, mdogo wake anaitwa Kula marehemu. Ndio mimi nimesoma naye. Umenielewa? Tumemaliza saba 2010 na mdogo wake marehemu. Kwa hiyo nimejisikia tu mwenyewe faraja kuja. Sina ugomvi naye Mariamu, dada yangu, sina ugomvi naye Kitasa. Umenielewa vizuri? Naenda ninapojisikia, naingizana ninapojisikia mimi. Sina bifu na mtu. Mimi mtoto Mwananyamala, sweetheart, sina mama, nimenyoka kama lula kama mnavyoniona. Kwa najisikia raha. Kwa nini mjapenda? Mimi nimependa kwa sababu wote shughuli yangu hawajaja. Mimi shughuli yangu alifanya pombe shoga yangu tu Gigi. Mariamu hajaja, Kitasa hajaja. Mariamu alinitumia hela 100,000, maana si shughuli yako na mwanangu ananyonya, umeelewa? Nikamuelewa. Kweli pale alikuwa kama ana wiki kutoka kwenye uzazi. Kitasa amenipigia simu video call, ameumia maumu shingoni. Nikamwambia Kitasa kuna foundation unapaka. Jamani uongo. Akatuma 30 hajaja. Kitasa dada yangu kila shughuli yake mimi ninaenda, ninahudhuria. Keki ninakula, chango ninatoa, sare ninakata mie. Hakuna chizi shughuli sasa hivi, mfuata anayekufuata, umeelewa eh? Kula ninyuka. Mimi nimekuja hapa hizo shughuli. Mariamu akiwa na shughuli mimi siendi. Nitatuma mchango tu. Aituma laki, nitatuma 200,000 na Mariamu mchango wangu huo sitoenda. Naongea live na hii interview ataisikia. Na hapa pia kitaka pia kusikia na anajua nikamwambia Mariamu. Umeona nimekuja kusema mambo haya ni ya kichizi. Mambo ya kusutana. Hii sio shughuli ujue. Kule pia naenda kwa sababu sio shughuli. Umenielewa? Kwa ngoja akiwa shughuli yake mimi sitoenda. Hapo ndo mtukati. Ngumi zilike leo. Ngumi zilike leo na bali ya mjini babu hivyo ndio hivyo yani. Mambo ya ngumi zilike. Twende live. Sina baya mtoto wa 2000, sina mbambamba.
Madam Lea Defender naye pia vile vile alikuwepo, naye alikuwa amealikwa pamoja na watu wengine.
Nimealikwa na Mariam shangazi yangu. Tabora moja. Leo kuna kwenda kumsuta Kitasa. Mwanasheria akaambia hapana siende. Ila mwenyewe atalizungumzia. Sitaki kuingia zaidi undani hiyo. Ni mtu mmoja yuko pisi sana. Mtu mmoja yuko simple sana. Ukimchokoza anachokozeka. Ukiwa mstaarabu kwake hana shida. Niko hapa, niko na anti yangu Bi Asma.
Wote mmealikwa.
Asma. Yote tumealikwa Asma Somo huyu. Kariakoo, mtaa Kibambawe.
Wote umetoka Kariakoo umekuja Mwananyamala.
Udugu anataka. Ya bibu mpaka asubuhi hapa unanjaga sina chombo, sina chombo. Sasa tu mpaka kutoka Kariakoo kumfuata hujui kama mtu mnani huyo. Hana neno. Hao ndio Mariamu Buyu bwana. Hana neno. Hana baya. We Halima njoo bwana, Gea iko hapa, iko live.
Mbona watu wanaingia wengine hapa?
Ni wote ndio tumekusanyika tu ambao pia wamehama Mwananyamala wamekuja kumsupport nani? Kumsupport Mariam. Hao ndio wazawa, hao ndio wazawa.
Watoto Mwananyamala hao.
Wazawa Mwananyamala. Njoo Halima, njoo jamani.
Umetisha.
Umetisha.
Na burudani ndo kama hizo bibi, watu wakawa wanacheza hapo, wanafurahi na nini, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kusuta. Sasa kule kwa Fatuma Kitasa na kwenyewe sasa wakawa wameshajiandaa kwa ajili ya kupokea msuto. Kama nilivyokuambia, akawa ameandaa mwenyewe vizuri tu, na akawa amejiandaa na watu wake, wamevaa vijora vyao na wenyewe wameweka mziki wa DJ Mtasha, wameweka pamoja na matarumbeta na MC wao ndo huyo alikuwa Dani mtoto wa mama, ndo wako hapo bibi, wanasubiri kuja kusutwa.
Kauli mbiu ya leo usiku wa leo, kwanza wakaoge. Sisi hatuna vanga, hatuna baikoko, hatuna goma la kuchimbia, tunarusha roho kistaa, tunanukia perfume. Uongo uongo. Kwanza wakaoge, tuko hapa leo, hatuogopi dudu, wanavotaka wanavokuja, tuko hapa tunangojea msuto. DJ naomba chombeza, DJ Mtasha, nyimbo za leo, nyimbo za leo, nyimbo za leo, tunarusha jiwe gizani, litalompata ndo huyo huyo. Naomba tujiandae, tumepata umbea, nimesikia wanakuja, basi wanavokuja ndo tunavowapokea. DJ Mtasha utazima mziki, tunacheza vangalao. Anayekukanyaga na wewe mkanyage, anayekutia singi na wewe mtie singi. Kama una mudu vua wigi, kama unamuweza mtie ngumi. Leo tuko hapa usiku wa upokeaji wa msuto, usiku tuko lelelele na hatuogopi dudu wala mende. Yani tunarudia tena, mnavotaka mnavokuja, yani tuko lelelele leo usiku hapa. DJ Mtasha, nyimbo mbili, tarumbeta na umeni utayari wenu.
Nataka pisi zote.
Lakini kulikuwa kuna msemaji kwa Fatuma Kitasa, kulikuwa kuna msemaji Mama Sheha huyo wa kwenye mtandao wa kwenye TikTok, mama wa misamba huyo, kazi yake kucheza, anapiga misamba, na yeye ndo alikuwa msemaji, akapewa kipaza sauti aongee kwa niaba ya Kitasa.
Naomba tumlete sungusungu wa TikTok popote ulipo. Karibu, karibu mama, mama wa misamba wako, karibu. Karibu uje kurusha jiwe gizani, litalompata ndo huyo huyo. Anaitwa sungusungu wa TikTok, ogopi dudu wala mende. Ehe. Mama Shea, kipenzi cha watu,
Nipo kwa ajili ya mibaluzo.
toa lako la laoni chamba.
Alo, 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 asalamu alaykum. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza nieleweke, napenda ugomvi kuliko kura. Niko rere rere, mama siogopa dudu wala mende. Yaani unachotaka ndo tunataka. Kama umemchokoza kitasa, sasa huu mlango. Umenielewa msagada? Kama umechokoza mlango sasa huu hichi kitasa. Yaani wewe umechokoza kitasa, huu mlango. Siogopi chochote. Namuogopa Mungu tu alioniumba. Nataka salamu zikufikie. Muache kitasa apumzike. Kila kukicha eka eka unampa za dunia. Wewe hujui mtu unamjibu. Kwanza unamuongelesha mtu akujibu. Wewe hujui kama yeye ndo mjinga.
Jamani, wageni walikuwa naomba tukae, kila mtu apate kuona. Leo hapa ni Makavu Live, tuko hapa leo. Alafu mimi nakuaminia meno yake tunamng'ata, alafu waponi leo. Nyanyuka tu, nyanyuka washone, nyanyuka washone.
Jamani, labda niwaambie, mnajua meno yalokuwa vipande? Mwanangu aling'atwa na meno nusu ya kufa. Mavi ya kuku alifanyiwa operesheni. Mpeni taarifa. Na miliki kutu, similiki meno. Hii kesi mimi ndo nainunua. Mpeni taarifa. Kama maneno hapa yamejaa. Kutu anamchokoza Kitasa, kamfanya nini? Anamdai nini? Kama anamdai, mpeni titi tufuatate, si ndio? Lakini mtu mfati unakanya wanyama we. Wanyama we. Nakutaka hata sasa hivi. Na kamba gala Kingugi. Njoo na kundi lako. Kesi nainunua mimi, Kitasa mwachie kuanzia ninavyoongea leo. Ugomvi wa Kitasa na yeye umeisha.
Kichi shoga yangu ilo kweli nakwambia.
Nimeeleweka sijui? Mpeni taarifa. Kakutana na chizi mwenzie. Aliache kwanza sijai kula dawa. Yes, alikula milembe. Sasa mimi sijai kula dawa hata siku moja. Miblangata inafanya kazi we! Nimesema ugomvi wa Kitasa umeisha. Mtafute mama Shea. Waulize watu nakaa Kingugi. Njoo mpaka za Kiemu. Chukua bodaboda buku. Ina dunia taduru. Mabaya unamfanyia Kitasa yatakurudia.
Anasema yeye mtoto wa Uswahilini, na wewe mwambie.
Sasa umekutana na mtoto mwenzio Uswahilini, na kula papai na lalia mbilimbi. Kuda dadake. Hapa napoongea ukinisikia na kutaka kesho kwangu. Sijui umenielewa nilichokwambia? Ukizima data tunazima na sisi. Tukijitia kizuiani, yani kiziwi. Sisi ndo hatuelewi chochote. Na kutaka njoo kutane na mama Shea. Siogopi chochote. Nishapigwa na kijiji kizima. Shahidi, Siongei maneno mengi. Nilizimishwa siku tatu lakini nikanyanyuka kazi moja. Siogopi mende. Natatuza kuingia nazo kaburini. Njoo na nikuweke. Nishaongea kuanzia leo Kitasa muache. Nanunua mimi hiyo kesi, mimi mlango. Njoo sasa. Atajua yeye nywele hana kutosina vya muota. Naomba njoo ukutane na mimi. Muache kuanzia leo Kitasa, sitaki umfuate fate. Naitwa Mama Shea na kuelekeza majina yangu. Asikuongope mtu ati ukaniroge. Na Kitasa namchukua kuanzia kesho, nampeleka kwenye machaka yangu. Na mpaka nilipofikia hatua hii, uchawi ndio umenifikisha hapa. Siogopi chochote. Dua nazo nazisoma mwenyewe. Mimi mwenyewe najua Qur'ani vizuri tu. Huwezi kumnyanyasa binadamu mwenzio kila siku maneno maneno. Wewe nani umekuwa? Hebu niambie watu wa mjini, niambie yeye nani kwani? Muulizeni yeye nani? Bado unachekocheko na maskini, unachezea michezo, watu unawadhulumu. Habari zako tunazo, tunatamba nazo. Inna dunia taduru, mabaya unawafanyia binadamu yatakurudia. Hapa napoongea nenda kokote. Mimi nakaa hapa, mimi nakaa Mbagala, lakini habari zako nazo. Unachezesha michezo, wapi watu hela? Na siku ya kuwapa watu hela, wakupigia magoti, wewe nani? Niulizieni.
Asante, nadhani mmefika, karibuni. Nadhani mmefika, karibuni. Nadhani mmefika, karibuni. Wewe tulieni, wewe tulieni. Tulieni kama moja. Tulieni kama moja. Kaeni chini, kaeni chini au simameni.
Mjini kuna mambo. Wakati ndo wamekaa hapo sasa wanaongea, ndo kidogo sasa tupsi la Mariam Uswazi sasa likawa linaingia. Kesho tutayamalizia vizuri, kesho tutayamalizia vizuri sana kwa upana, jambo gani ambalo tena likafanya nini likaendelea. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.